Donald Trump, safari yake ya mafanikio toka mwanzo hadi alipofikia. Utangulizi. Donald Trump ni jina linalotambulika ulimwenguni kote. Amejulikana sana kama mfanyabiashara mashuhuri, nyota wa televisheni na kiongozi wa kisiasa aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani. Safari yake kutoka mwanzo wa kawaida hadi kufikia kilele cha uongozi wa dunia ni hadithi ya kuvutia yenye vipindi vya vikwazo na mafanikio makubwa. Sura ya kwanza. Maisha ya awali na asili ya familia yake. Donald John Trump alizaliwa tarehe 14 Juni 1946, Queens, New York. Alikuwa mtoto wa nne kati ya watoto watano wa Frederick Christ Trump na Mary Ann MacLeod. Baba yake Fred Trump alikuwa mjenzi na mfanyabiashara wa mali zisizohamishika ambaye alijenga majengo ya nyumba kwa bei nafuu katika maeneo ya Queens na Brooklyn. Elimu ya msingi na sekondari. Trump alisoma katika shule ya Kew Forest kabla ya kuhamia chuo cha kijeshi cha New York. Alikuwa na umri wa miaka 13. Baada ya tabia yake kuhitaji nidhamu zaidi akiwa huko, alijifunza nidhamu na uongozi huku akifanikiwa kitaaluma na kwenye michezo. Baada ya kumaliza shule ya kijeshi, Trump aliendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Fordham kwa miaka 2 kabla ya kuhamia shule ya biashara ya Wharton katika chuo kikuu cha Pennsylvania alipohitimu mwaka 1968 na shahada ya uchumi. Trump muda huo huo alijiunga rasmi na biashara ya familia yao, The Trump Organization. Sura ya pili: kujenga dola ya kibiashara. Mwaka 1971 Trump alichukua udhibiti wa The Trump Organization na kuanza kutafuta miradi mikubwa zaidi ya ujenzi Manhattan. Mradi wake wa kwanza mkubwa ulikuwa wa ukarabati wa hoteli ya Commodore ambayo baadaye ikawa Grand Hyatt Hotel. Mradi huo ulifanikiwa na kumpatia Trump sifa kubwa katika sekta ya mali zisizohamishika. Katika miaka 1980 na 1990, Trump alijenga na kununua majengo kadhaa ya kifahari ikiwa ni pamoja na Trump Tower, Trump Plaza pamoja na Trump Taj Mahal Casino iliyopo Atlantic City. Haya majengo yaliongeza thamani na umaarufu wa jina lake katika sekta ya mali zisizohamishika. Hata hivyo, safari ya Trump haikuwa bila changamoto. Mwanzoni mwa miaka ya 90 alikumbana na matatizo makubwa ya kifedha kutokana na mikopo mikubwa aliyochukua kwa ajili ya miradi yake. Alijikuta anakaribia kufilisika, lakini aliweza kujinasua kupitia mpango wa kurekebisha madeni na mikopo mipya. Nyota wa televisheni. Mwaka 2004 Donald Trump alionekana kwenye televisheni kama mwenyeji wa kipindi cha ukweli cha The Apprentice. Kipindi hiki kilikuwa na umaarufu mkubwa na kilimpa Trump jukwaa la kitaifa na kimataifa. Kauli yake maarufu ya "You are fired" ilipendwa sana na watazamaji. Kupitia kipindi hiki, Trump alijijengea sifa zaidi kama mfanyabiashara mwenye mafanikio na mweledi na mkakati. Umaarufu huu ulimsaidia kuimarisha chapa yake na kuongeza mvuto katika jamii. Kuingia kwenye siasa. Mnamo Juni 16, 2015, Trump alitangaza kugombea urais wa Marekani kupitia tiketi ya chama cha The Republican. Alifanya hivyo akiwa kwenye Trump Tower na kutoa hotuba iliyogusa masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi, ikiwemo uhamiaji na biashara. Kampeni ya 2016. Kampeni yake ya urais ilijaa mbinu za kisasa za mawasiliano.
Kutumia mitandao ya kijamii kwa kiwango kikubwa. Alijipatia umaarufu kwa ujumbe wake wa Make America Great Again na aliweza kushinda uteuzi wa chama chake na hatimaye kushinda uchaguzi dhidi ya mgombea wa Democratic Hillary Clinton mnamo Novemba 8, 2016. Uraisi wa Donald Trump. Kama rais, Trump alitekeleza sera kadhaa zenye utata na zenye madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na marekebisho ya kodi, kupunguza kanuni za biashara na uteuzi wa majaji wa mahakama kuu wenye misimamo ya kihafidhina. Alipambana na masuala ya uhamiaji akijaribu kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Katika masuala ya kitaifa, Trump alifanya maamuzi kadhaa muhimu kama vile kujitoa kwenye makubaliano ya hali ya hewa ya Paris na makubaliano ya nyuklia ya Iran. Pia alijaribu kujenga uhusiano na viongozi wa mataifa yenye utata kama Korea Kaskazini. Uongozi wake ulikumbwa na migogoro mingi ikiwemo uchunguzi wa Urusi kuingilia uchaguzi wa 2016 na mashtaka mawili ya kutaka kumuondoa madarakani. Pamoja na changamoto hizi, aliendelea kuwa na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wafuasi wake. Baada ya urais. Baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na Joe Biden, Trump alirejea maisha yake ya kawaida, lakini aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Marekani. Alianzisha kampeni ya kupinga matokeo ya uchaguzi huo na kudai kuwepo kwa udanganyifu, madai ambayo hayakuweza kuthibitishwa kisheria. Trump anaendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika chama cha The Republican na huenda akashinda katika uchaguzi unaofuata wa mwaka huu 2024. Hadithi ya Donald Trump ni mfano wa mtu mwenye maono na azma ya kufanikiwa licha ya changamoto nyingi, kutoka kwenye mwanzo wa kawaida hadi kuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. Safari yake ni somo la uvumilivu na ubunifu. Kwa wafuasi wake na wakosoaji wake, Trump anaendelea kuwa mtu